Kasindi Lubiriha ni kijiji kipatikanacho mpakani mwa Kongo na Uganda. Siku mbili baada ya bomu kuripuka hapo kwenye kanisa la WTM Sepak iliyosababisha vifo vya watu 15. Uoga ni mwingi kati ya raia eneo hili la Kasindi Lubiriha. Paluku Silikambo ni mmoja anayeishi na ulemavu hapo Kasindi Lubiriha, anazungumza kwamba kifo hiki kimemgusa na hata mmoja wao anaishi na ulemavu amepoteza maisha kupitia bomu hii.
Tuna regretter sana kufatana na maisha yenye tumefika amo ya vifo. Tuna regretter sana kufatana na maisha yenye tumefika amo ya vifo. Tunakosa siku gani tutapata amani, juu sababu tunaenda sie walemavu tunakufa na tuna na nguvu ya kukimbia. Tuna regretter sana kufatana na hewa ya leo.
Sara naye pia ni mlemavu, anazungumza kwamba kifo hiki kimemkera moyo.
Mwenzetu mlemavu naye alienda kukanisa, bombe napiga pale na anakufia ndani. Ndio tuko kuhuzuni ya mlemavu wetu naye kutuacha tena, alikuwa mwanafunzi. Ndio sasa serikali itupiganishie mabombe zile zilikuwa natupiga, juu si hatuna nguvu ya kukimbia, watusaidie.
Watu wanaoishi na ulemavu wanaomba serikali kurejesha hali ya kiusalama mashariki mwa DRC.